Sawa, humu ni ndani saluni ya kiume J&R Mtita Unisex Saloon, na mazingira ndo kama haya unayoyaona hapa. Ni kwa upande wa sehemu za kunyoa na vinyozi wenyewe ndo hawa hapa. Sio mbaya tukipiga nao story moja mbili. Mambo vipi?
Fresh.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Bright Ebron.
Niambie Bright, uko poa?
Mimi niko fresh kabisa.
Hebu tuambie kwanza kitu kigani kizuri sana kuhusiana na saluni yenu tofauti na saluni nyingine?
Saluni yetu kwanza, yani kinachofanya wateja wawe wengi, saluni yetu inavutia, nzuri, afu pia bei zipo chini, tofauti na saluni nyingine ni nzuri afu unakuta bei kubwa. Lakini saluni yetu ni nzuri, huduma nzuri, afu bei ipo fresh yani.
Bei chini kwa maana gani? Kwani kiasi cha shilingi ngapi?
Yani bei ya kunyoa ni 2000 tu.
Wewe acha basiala, saluni hii 2000.
Ndo bei yake 2000 tu kama unavyoiona ni 2000 tu, hamna bei nyingine zaidi ya hiyo, ni 2000 tu.
Sawa, tunaendelea ni hao vinyozi kwa upande wa saluni za kiume. Bwana vipi, mbona umekaa kaa mshikaji wangu? Uko poa?
Niko poa, niko poa ma fresh.
Fresh kabisa, mambo. Aha.
Ah, naitwa Ramadhani Njenje.
Unaitwa nani? Niambie, Ramadhani wewe si ndo head chief hapa nini wa masuala ya kunyoa?
Ah, mimi hapa nipo hapa Konki hapa J&R Mtita.
Au sio?
Ah, tupo muda tunapiga kazi J&R Mtita bila wasiwasi yote.
Mwitikio wa watu kuja hapa kunyoa upoje?
Ah, mwitikio hapa tunashukuru Mungu, wateja wanaingia kwa wingi, tunapiga kazi vizuri, watu wote tuko smart, wasafi, vifaa vyetu tunapeleka kwenye sanitizer zinakuwa safi, kwa hiyo tuko vizuri zaidi.
Hii ndo inaitwaje? Sanitizer. Kazi yake moja moja, kazi yake. Mami sijui, mimi naona kama oven ya jikoni.
Hiyo kazi yake moja hii kazi yake inasafisha nini mashine inakuwa ipo smart zaidi, inaua vijidudu, inakuwa mashine kwa kifupi yani usalama zaidi.
Basi mimi nikafikiri tukabati tu la kuhifadhia.
Ah, hamna, hii kitu cha usalama zaidi, yani unaweka wateja wawe kwenye nini msimamo mzuri, yani wanakuwa unatoa wasiwasi ya malazi madogo madogo.
Sawa, Lama bwana, unapenda muziki?
Ya, mimi napenda muziki sana kwa kweli.
Muziki gani?
Ah, mimi napenda Bongo Flava.
Bongo Flava.
Ya.
Sawa. Ni msanii gani anakuvutia Bongo Flava?
Ah, msanii anayenivutia Bongo Flava kwa hapa Tanzania, Konde Boy.
Jeshi.
Jeshi. Ya.
Kwa nini Jeshi?
Jeshi bwana ana style fulani anazimba, mimi kwa kifupi nazilove zaidi. Nazipenda sana.
Sasa Konde Boy kama mwanaume mwenzio, bado analilia penzi la mtoto Farida Kajala aka Mama Paula. Unafikiri ilikuwa nini?
Ah, Kajala kwa kifupi mwanamke mrembo sana. Hakuna mwanaume yote lijali Tanzania hii akasema mimi simpendi Kajala. Hicho kitu nakataa. Kwa kifupi hata mimi leo kama naomba bwana Kajala ananiita uje uwe wangu, mimi nakuwa first wa kwanza kumkimbilia.
Lama Kajala sana sema nini mtu mzima nini bibi sasa kwani?
Ah, mapenzi hatuangalii umri. Mapenzi naangalia kupendana kwenu, kushibana kwenu, kuelewana kwenu. Kwa hiyo kuangalia umri hilo neno alipo.
Kwani Harmonize si alishawahi kuwa na watu wengine nyuma huko kina Wolper kina nani, lakini unahisi ni nini haswa anachoking'ang'ania kwa Kajala? Na Kajala mwenyewe kakausha.
Ya, Harmonize kapita na laki aina mbalimbali, wazungu, si ni kabila nyingi nyingi. Ila Kajala kamvutia zaidi. Mwanamke ambaye yuko ile strong, yani yuko vizuri zaidi, very well, yani kapendeza zaidi. Ana nyonga fulani ambaye inamfanya Harmonize kila akimuona apagawe kwa kifupi.
Na unapenda mwanamke aina hiyo, kibaka.
Ya, yani kila mwanaume kwa kifupi anapenda mwanamke ambaye yuko namba 8.
Ni nyimbo gani ya Harmonize ukiacha nyimbo zote wewe ambayo inakuvutia?
Ah, mimi kwa kifupi nyimbo za Harmonize nyingi sana, ila kwa sasa naipenda mdo mdo mdomo mdo mdo mdomo.
Kwa nini mdogo?
Ah, kuna watu maneno mengi yanakuwa mengi sana. Kwa kifupi tunawakamati, tunaziba hapa na mdomo.
Ile nyimbo nasikia kwa lisali moja ilifikishwa viewers milioni 1. Watu wakasema roboti bwana.
Ah, si tushazoea kwa kifupi. Washapita wengi walikuwa wanaambiwa roboti, akasema kama roboti na nyinyi nunueni. Sasa sisi kwetu sisi imefika kwetu sisi tunaambiwa roboti, nao wanunue.
Kwa hiyo mnanunua roboti.
Ah, si hatujanunua, sasa wanasema roboti. Wao wakipindwa hapo wao walikuwa wakiambiwa roboti. Wanasema hakunaga roboti zinauzwa, basi nanyi nunueni. Sisi kwetu sisi tumeweza sisi, tumefika sisi mbali, wanatuambia roboti. Sasa nashindwa kuelewa roboti wanauzwa na duka gani wakanunue na wao.
Unatamani Harmonize afanye collaboration na msanii gani labda?
Kwa nchi gani labda
Kwa hapa Bongo au hata nje?
hapa Bongo nitafurahi sana Harmonize nimkute na Alikiba ngoma moja.
Babu si atafunikwa babu?
Ah, we, watu wabaya, watu wabaya.
Na lile tamasha la Afro East Carnival limeahirishwa kutoka tarehe 29 mpaka tarehe 2 mwezi wa 7. Wewe ulipokeaje hili swala?
Kwa kifupi niliumia, ila hauwezi jua mipango labda ilivyopangwa, labda kuna tatizo lolote limetokea hapo kati mijenzi, kwa hiyo wamesogeza mbele, sio mbaya.
Kwa watu mnalisubiria, labda kuna vitu
Tunaisubiria ndio inakuwa vizuri zaidi, nazidi kujichanga zaidi mifuko, twende pochi nene zaidi.
wewe utaenda Uhuru Lama wewe?
Unakosaje?
Ha?
Unakosaje?
Au sio Konde Boy?
Konde Boy Jesse.
Swala, sasa comment yako ya mwisho kama shabiki wa Harmonize, kwa msanii wako mpendwa.
Msanii wangu mpendwa Harmonize.
Si ndio huyo Harmonize?
Natamani siku moja nipige naye hata picha tu.
Wewe.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
Utapata inshallah, tuombe Mungu.
Naomba Mungu ajalie hilo swala. Nipige naye hata picha tu pamoja tukiwa wote.
Kwa hiyo ukikaa muda wote unasikiza nyimbo za Harmonize.
Yeah, daily nasikiza sana nyimbo za Harmonize. Yaani hata kwa simu ukiangalia nyimbo za Harmonize zipo nyingi zaidi.